Unajua Tanzania ikiwa inacheza hauoni namna ambavyo inatengeneza goli wala huoni namna ambavyo goli linaweza kupatikana.
Maanake timu yetu ya taifa haichezi kitimu, yaani ni ile twende twende twende, goli linapatikana
Yeah.
Papatu papatu.
papatu papatu.
Yeah, yani hiyo iko wazi, hauwezi kupingana. Yani hauoni timu ambayo inaenda. Unaona goli la Uganda, lile goli linaonekana limetengenezwa kwa maana ya kwamba unaona hadi kocha anafanya substitution, aliingiza watu gani?
Yeah.
Angalia kwenye wale watu mchango wao.
Na aliyeingia tu alikuwa na mchezaji namba 9, alikuwa namba 9
Aliingiza washambuliaji wawili, Ikpeazi pamoja na
Ndo ameenda kuscore.
ndio ameenda kuscore, yeah.
Bogere. Ameingia Ikpeazi pamoja na Bogere. Ikpeazi kafunga goli, Bogere kasababisha penati, kwa maana ya kwamba wale watu walioingia ni washambuliaji na hawakwenda kucheza kwenye central area, walienda kucheza kwenye wide area kuingia ndani.
Penalty.
Kwa maana kocha Uganda aliona kwa maana kwamba timu yetu inatoka sana na inaacha space kati ya center backs na full backs, akaamua kuingiza watu wawili ambao watacheza kwenye zile nafasi.
Na unajua hao watu wawili ambao kocha aliwaingiza ndio walioenda kutengeneza goli.
Yeah.
Wote wawili. Ndio akasema aliyefunga ameingia kutoka sabu na aliyetengeneza penati
Wote wawili. Yeah, na aliyeassist pia Omedi ameingia akiwa ametokea.
Omedi alikuwa striker.
Okay.
Omedi alianza.
Ah, okay, unamwongelea aliyesababisha penalty.
Bogere, yeah.
Okay.
Kijana mdogo wa umri wa miaka 17 alikuwa kwenye mashindano ya AFCON. Aliwaingiza kwa ajili ya kwenda kucheza kwenye maeneo ya pembeni. Kwa hiyo baadaye nani alitoa assist. Yeye ndo alibidi Omedi ndo alikuwa anaanza kama mshambuliaji wa kati.
Omedi. Omedi unajua ameingia dakika 65.
Yes.
Alafu Ikpeazu ameingia dakika ya 77. Maanake hao wachezaji ndio
Kwa hiyo